Mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa wajumbe wote mlioko hapa. Hapa ni hospitali ya wilaya ya Mwanga ambapo hospitali hii imejengwa ndani ya mafanikio ya miaka 2 ya Mama Samia. Kama tunavyofahamu, wilaya ya Mwanga tulikuwa na hospitali mpya ya kisasa, tulikuwa na hospitali ambayo tulikuwa tunatumia iko kule juu Usangi. Lakini kati ya mafanikio tunayojivunia ndani ya miaka 2 ya Mama Samia, ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mwanga tuliweza kupokea bilioni 2 za kuanza kujenga hospitali ya wilaya kama ambavyo mnaiona hapa. Tunajenga majengo 9 mbalimbali. Hili jengo ni jengo la mionzi. Lakini vile vile kwenye idara hiyo ya afya tukishia tu kupokea bilioni 2, bali tulipokea bilioni 3.4 ambazo zilienda kufanya kazi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya, ununuzi wa vifaa tiba na ujenzi wa zahanati mbalimbali katika wilaya yetu ya Mwanga. Hayo ni maboresho ambayo yamefanywa ndani ya miaka 2 ya Mama Samia. Lakini vile vile tumepokea zaidi ya bilioni 2.4 ambazo zimeenda kufanya kazi ya kuendeleza masuala mazima ya elimu, kwa maana ujenzi wa madarasa mapya, ununuzi wa vifaa mbalimbali katika maeneo yetu mbalimbali ya wilaya yetu hii ya Mwanga. Lakini halikadhalika kama tunavyofahamu, wilaya ya Mwanga tumeendelea katika mwaka huu wa fedha tumetoa zaidi ya takriban milioni 411 ambazo zimekwenda kwa wananchi kuwaboresha kiuchumi kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuagiza. Na hali kadhalika katika zaidi ya miaka 3 huko nyuma hatukuwahi kupokea ajira mpya, lakini ndani ya miaka 2 ya Mama Samia tumepokea ajira mpya 105, lakini tumefanya promotion za wafanyakazi zaidi ya 250 ambao wamepandisha vyeo na madaraja. Hiyo yote ni ndani ya miaka 2 ya Mama Samia. Hivyo, kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anatuletea miradi mingi sana ya kimkakati hapa Mwanga.
Kwa niaba ya wanamwanga wote namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa pesa nyingi ambazo amezileta hapa kwenye wilaya yetu ambazo ndizo ambazo zinatekeleza miradi hii ambayo imekuwa ni ndoto ya wanamwanga kwa muda mrefu. Tumeona hospitali hii, tulikuwa hatuna hospitali ile kubwa ya uhakika hasa huku Tambarare, ile ambayo ilikuwa ya wilaya iko kilomita karibu 22 milimani huko juu. Lakini kikubwa ambacho tunakisema, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka yake miwili ya kuwa madarakani amefanya mambo makubwa, lakini katika hayo mambo makubwa amefanya nchi nzima, lakini wanamwanga sisi ni sehemu ya hayo mafanikio ya kwake ya hiyo miaka 2. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunasema hapa Mwanga kazi inaendelea.
Katika halmashauri yetu ya Mwanga imefanyika mambo makubwa sana. Kwanza kupata hospitali ya wilaya ya kisasa, na hii itaenda kuifanya wilaya ya Mwanga itakuwa na hospitali mbili. Hii yote ni kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi kutokana na mazingira jinsi yalivyo ukanda wa milimani na tambarare. Lakini pia kubwa zaidi, tangu halmashauri imeanzishwa tumekuwa tunaishi katika ofisi ya mkuu wa wilaya Mwanga, lakini Mama Samia ameona ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi na kutoa huduma bora kwa wananchi, halmashauri ya wilaya ya Mwanga tumepatiwa shilingi bilioni 1 na tushaanza utaratibu wa ujenzi wa jengo la utawala wa halmashauri. Mambo ni mengi makubwa yanafanyika. Ukienda vijijini huko fedha zimekuja nyingi. Ukienda pale Shigachini kijijini sana imeletwa milioni 500 kwa ajili ya kuweka barabara sawa, kurahisisha shughuli za kiuchumi na kijamii kufanyika kisawasawa. Mambo yamefanyika mengi sana. Shule kongwe na chakavu tumepata. Ukienda kule Kifula tumepata milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa shule. Kwa hiyo miaka 2 ya Mama Samia imegusa kila engo, imegusa kila mahali, lakini imemjali Mtanzania hususan wa hali ya chini kuhakikisha kwamba mambo yote na huduma za muhimu zinawafikia na kupatikana kirahisi. Katika swala la maji mambo ni mazuri vijijini kule. Mheshimiwa Mbunge umetuletea kule Buchamandangwe milioni 600 kwa ajili ya mradi wa maji kwenye kijiji. Kwa hiyo hii yote ni kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo miaka 2 ya Mama Samia kwa kweli imefanya mambo makubwa na imegusa wananchi, hususan wananchi wa chini, kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zinaboreka na kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye ustawi na ustahimilivu wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama na kuweza kuchangia katika shughuli za kimaendeleo na pato la taifa.